Pili sura ya kwanza mstari wa 8. Tusome wote.
Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake.
Turudie tena, wala
Wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu.
Naomba turudie tena kwa sauti nzuri, moja mitatu.
Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu.
Hebu sema kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Anasema usionee haya ushuhuda. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu ataacha kukufanyia miujiza mingine. Ni heri watu wa kusema waseme, na yule kila siku shuhuda ni mara mbili, kwa sababu wanaosemaga hivyo huwa wale maajenti wa shetani. Sasa hawataki Yesu ainuliwe, kwa wao wanataka shetani ndio ainuliwe. Kwa unapotoa testimony ya kile Mungu alichokifanya, maana yake unamuinua nani? Kanisa unamuinua nani? Kanisa unamuinua nani? Unamuinua Yesu aliyetenda. Kuto kutoa ushuhuda ni kuto kumuinua nani? Kuto kumuinua Yesu. Sasa shetani wakati mwingine anapandikiza roho ndani ya watu makanisani. Wengine wanakuwa ni maagents. Wakiona mwenzao anatoa ushuhuda, wao wanakasirika. Wale anatoa ushuhuda kila siku yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ni heri usikubali hiyo roho ikae ndani yako. Furahia testimony ya mtu anayetoa Mungu amemtendea. Maana unapomfurahia aliyetendewa, maana yake unajiconnect na ule upako ambao umemsaidia afanikiwe, na wewe lazima ufanikiwe katika jina la Yesu.